Jumuiko la makundi mbalimbali ya kijamii kutoka nchi za Afrika Mashariki kupitia umoja wao unaojulikana kama ZINDUKA limekuja na mapendekezo ya kutaka matumizi rasmi ya lugha ya Kiswahili katika mijadala ya mikutano yote ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ndiye mwenye undani wa taarifa hiyo.
Katika uwasilishwaji wa mapendekezo kutoka katika mkusanyiko hilo la ZINDUKA lililokuwa likifanyika jijini Arusha ni kwamba Kiswahili hakijapewa uzito unaostahili ndani ya Afrika Mashariki. Mmoja wa wawasilishaji wa mapendekezo hayo, Hezekiel Gikambi, mhariri wa jarida la Swahili Hub kutoka Kenya, amesema katika jumuiya zote za Afrika na hata Ulaya hakuna hata moja miongoni mwazo ambayo ina lugha moja, lakini Afrika Mashariki ina Kiswahili ambacho hata hivyo hakitumiki pasavyo.
Utashangaa kwamba sasa hivi Kiswahili sio lugha rasmi Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni lugha za kigeni tu ndizo lugha rasmi. Kiswahili kinaitwa kwamba ni lugha ya mawasiliano mapana, yaani ni lingua franca. Lakini ukiangalia katika jukwaa la Muungano wa Afrika AU, Kiswahili ni lugha rasmi. Kisha sisi wana
Masuala mengine yaliyozungumzwa katika kusanyiko hilo ni pamoja na kuzorota kwa hali ya usalama nchini Burundi, uimarishwaji wa huduma za kijamii na ukuzaji wa sekta za michezo, utalii na kilimo ndani ya jumuiya, pamoja na mwito kwa viongozi kufuata katiba ya nchi zao.
any visitors visiting
Mgeni yeyote anayetembea moja ya nchi za Afrika Mashariki aweze kufanya hivyo pasipo kuulizwa visa, tofauti bali kuwepo na visa ya aina moja.
visa, but have one single visa.
Mratibu wa ZINDUKA Amani Mhinda amesema mapendekezo yote yatapelekwa kwa Secretariat na Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki ili yaweze kufanyiwa kazi.
Na pamoja na kuwa tunazungumzia kuhusu Afrika Mashariki kuwa kuna maendeleo makubwa ambayo yamefanyika, barabara ni nzuri, kuna sera ambazo zimewekwa na sheria mbalimbali, itifaki mbalimbali, lakini utakuta kuwa Mtanzania akiondoka Tanzania avuke mpaka pale Namanga au Holili, awe mfanyabiashara au mwanafunzi, kuna vikwazo mbalimbali ambavyo wanavipata.
Jumuiya ya Afrika Mashariki inaundwa na nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, huku kukikadiriwa kuwepo kwa wakazi zaidi ya milioni 150 katika ukanda huu. Ramadhani Mvungi, Star TV, Arusha.